Umetulinda kupitia Roho yako Mtakatifu na umetukutana tena sahihi. Twajiweka wakfu katika utukufu huu wa jioni ili Bwana ukapate kusema nasi sasa. Tunafunua mioyo yetu mbele zako Mfalme, ukatufundishe. Kwa utukufu wako tujitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Ni kwa utukufu wako twajitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukachukue nafasi yako sasa. Katika jina la Yesu. Jioni njema nzuri ambayo Bwana ametupa ya kukaa mbele zake. Kwa haraka, kwa sababu muda ushani, nikasema nitaendelea kutokea hapo ndio niweze kufika ninakotaka kwenda. Mstari ule wa 18 ndio tulisoma, 17 na 18, ambapo 18 tuliachia pale kwenye urithi, ambayo ndio hapo utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, kwamba kuna urithi wa watakatifu ambao ulianzia katika ulimwengu wa roho kama tulivyoona kabla ya kujua umbwa. Katika upande huu baraka ambazo tunazipokea ama tunazozishiriki katika kuzipokea sasa hivi sisi wana wa Mungu zinatokana na mwanzo huu ambao uliandaliwa kwa ajili yetu. Mstari wa 19 anasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Ubora, ukuu na uweza wake ndani yetu. Ubora, ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwamba hivi vitu viweze kutenda kazi, ule utendaji wake unatakiwa uwe hai ndani yetu. Hii ambayo inayotuambia hapa kwamba kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Akawekwa kwenye mkono wa kuume katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapokea huu ubora, tunauona katika ulimwengu wa roho na tunaanza kuupokea katika ulimwengu wa roho. Na huu ukuu tunaanza kuupokea katika ulimwengu wa roho, na katika uweza wake tunaanza kuupokea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nimeviandika huku lakini ni vya huku katika sisi ambao ni watu wa rohoni, ambapo ubora huu ni ubora ambao unaotokana na hii ushina hili, kwamba ni tumejifunza kwamba mbegu ya wokovu ni ya kudumu. Mnakumbuka tulianzaga hiyo? Imebeba ubora wa mbinguni, na chochote ambacho Mungu anakiachilia kwa ajili yetu kimebeba ubora wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akijabeba ubora wa duniani. Nyumba imebeba ubora wa kidunia, wa duniani. Gari imebeba ubora wa duniani. Ni vitu vizuri tunavitumia, tunavyo, lakini havina ubora wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule ukuu wake sasa unaoweza kuonekana na kujidhihirisha katika ule ubora wake, katika yale ambayo ameachilia kwa ajili yetu hapa, ambapo sasa mimi ambaye ni mtu wa rohoni naweza nikayatambua hayo. Kwa nini leo tunahangaika tukitafuta ubora wa duniani? Si leo watu wanakimbizana. Mimi sijasema tusitafute pesa, sijasema tusifanye kazi, lakini si watu wanamwacha Mungu kwa sababu ya kutafuta hela, si ndio? Watu wanamwacha Mungu kwa sababu ya kutafuta ubora wa hapa duniani, ambapo kwa maana hiyo ni kwamba wameshindwa kutambua ule ubora wa kimbingu, ubora wa kitu hicho ambacho ni cha kitu ambacho kimebeba ubora wa mbinguni. Sasa mtu aliye wa rohoni ndio anaweza akaelewa hivyo, na ndio maana mtu wa mbinguni, mtu wa rohoni ana uwezo ama anaweza akaishi katika kuvumilia, kwa sababu chochote ambacho unachokitaka ambacho kimebeba ubora wa mbinguni lazima uwe na uvumilivu. Unataka utaki, lazima uwe na uvumilivu. Ubora wa duniani Hauna haja ya uvumilivu, unahitaji shortcut kwa sababu wenyewe haudumu. Ubora wa kimbingu, yani wa upande huu wa ufalme, kwa maana ya rohoni, unahitaji uvumilivu kwa sababu msingi wake, mjengo wake, kwa maana ya jinsi kinavyotengenezwa mpaka kikufikie, kinabeba ubora usioharibika. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu akikupa kitu, akikupa yeye, akiwezi kuharibika. Ila mimi mwenyewe ndio nitakiruhusu kiweze kuharibika, kwa sababu mimi ndio nitakiondoa, nitaondoka kwenye ule ubora wa hapa. Na nikiondoka katika ubora wa hapa, basi naingia kwenye ubora wa kidunia na vitu vinaharibika na inaishia huku, na kile cha huku sitaweza kukitendea kazi. Mwisho nitaanza kuona ni kigumu. Ndio maana mara nyingi tunaona vitu vingi ambavyo vinamhusu Mungu vina ugumu. Tunaona kwamba ni ngumu, hii haiwezekani. Hata jana mchungaji alikuwa anatufundisha, ni juzi ni jana, wale watu wakamwambia Yesu, mbona haya maneno ni magumu sana, ama mafundisho yako ni magumu sana? Kwa sababu gani? Walikuwa wanaishi kwenye ubora huu wa hapa duniani, lakini ubora wa hapa unahitaji uvumilivu. Kwa hiyo yale yote ambayo Yesu alikuwa akisema nayo, walikuwa wamekosa uwezo wa kuyastahimili. Sio kuyastahimili kwa maana gani, lakini kuendana nayo. Hiyo ndio lugha nyepesi. Walikuwa hawana uwezo wa kuendana nayo kwa sababu walikuwa wamesimama katika shina hili la Adamu, kwamba wao ni wana wa Adamu. Kwa maana hiyo sasa tumemwona mtu wa rohoni ambaye anayeelewa na kutambua mambo ya rohoni. Lakini ukisoma hapo hapo kwa huyo mtu wa rohoni sasa, tukirudi pale, maanake ndo hapo tulikuwa tumesimamia huko Efeso, tumekuja tu kwa sababu ya kuyanena hayo ili turudi kwa ajili ya kusimamia pale. Katika ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 15 ile. Mstari wa 15 na 16. Wa 15 ndio tumesema kwamba mtu wa rohoni anayatambua yale yaliyo ya rohoni.
Wa pili.
Wakorinto wa kwanza sura ni ya pili, alafu mstari sasa ni wa 15. Ndio tulianzia hapo asubuhi. Asema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mstari wa 16, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Bwana. Unauliza, ni nani anayefahamu nia ya Bwana ili aweze kumtambulisha mtu ambaye ameshindwa kutambua? Kwa sababu juu yake, mstari wa 14 inaelezea mtu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Juu yake inaelezea mtu wa mwilini. Ukisoma mstari wa 14 hapo juu anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yes.
Ndio hapo chini mstari wa 16 sasa anaelezea, mstari wa 16 anaelezea kwamba ni nani basi aweze kumjulisha huyu mtu wa mwilini ambaye hawezi kutambua, ameshindwa kutambua, kwa sababu hayo mambo ambayo anatakiwa kuyatambua yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni, na huyu mtu yuko mwilini. Sasa nani anayeweza kumtambulisha? Sisi nia tuliyobeba ndio hiyo ya rohoni. Tunao nia ya Kristo ambaye kwa nia hiyo twaweza kumtambulisha ili aweze kuweza kuelewa. Lakini je, yeye anaweza kuelewa? Kwa sababu kama hayuko rohoni hawezi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio ile ambaye nilisema unapigia mbuzi gitaa. Kwa tunaona hapa sasa mtu wa rohoni tumemwona atatambua yale aliyo ya rohoni, lakini mtu ambaye ni wa mwilini ambaye yuko upande huu, ndio kwenye hiyo mstari wa 14 tunamuona kwamba hawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Sasa tunarudi kwetu sasa. Hivi sisi, Paulo aliwaambia Wagalatia, sio mimi hata nasema, mimi na copy tu na kupaste. Paulo aliwaambia Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Mlianza katika roho. Mbona sasa mnataka kukamilisha katika mwili? Sasa na mimi niulize leo, sisi kanisa, ni nani aliyeturoga? Unaona? Haya mambo tumeanza katika roho, kwa sababu tulipookoka hatukuokoka katika mwili, tulitambua kabisa kwamba ni kitu gani tunakipokea. Lakini nani ameturoga? Tunahama kule, sasa tunaingia katika mwili. Yale mambo ya rohoni tunataka kuyapeleka katika mwili. Tunataka mwili ndio sasa uwe mwamuzi wa mambo ya rohoni. Haiwezi kuja.
Ndio Paulo akawaambia wale, ninyi mmerogwa na nani? Na hilo ni tatizo ambalo tuko nalo. Sasa tukirudi kwetu, tunaona hapa anasema mtu mwenye tabia ya asili. Mtu mwenye tabia ya asili maana yake nini? Ana tabia ya mwilini. Kwa maana mwili wake bado uko kazini na unatenda kazi na unadai haki yake. Na mtu huyu amejipatia maamuzi ya kumpa mwili haki yake. Sawa, hatujasema mwili usipewe haki yake na upewe. Lakini inapofika mahali ile balance inakataa kubalance, kwamba mwili ndio unachukua nafasi kubwa kuliko roho, na wewe unasema umeokoka, liko tatizo hapa. Ina maana wewe ni mtu wa mwilini. Kuna tatizo kwamba huku umeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba mtu wa mwilini ndio huyo ambaye tumemsoma katika mstari wa 14, na mtu wa rohoni tumemsoma kuanzia mstari wa 15. Na mstari wa 16 unamwelezea huyo mtu wa mwilini ambaye anayetakiwa ajulishwe ama aambiwe ama aelekezwe, asaidiwe katika hayo mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ambayo ni twatoka katika hapa, twatoka katika hapa, tunatoka hapa upande huu, ina maana kwamba tunapofanya chochote kwa ajili ya Bwana tunafanya na Bwana. Amina. Kwa maana mtu aliye huku ni neno tumezoea kulitumia, lakini naomba tu mimi niseme hatumtumikii Mungu bali tunatumika pamoja na Bwana. Yaani sisi ni watendakazi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watendakazi pamoja naye, kwamba tunatenda kazi ile kwa sababu tunatenda ile aliyoifanya yeye. Kile alichokuja kukifunua sisi ndio tuwapita hapo. Twapaswa tutenda kazi pamoja na Bwana. Tunapokuwa shambani tuko shambani na Bwana. Tunapofanya chochote tuko tunafanya na yeye. Kwa maana yake ni kwamba ndio pale aliposema kwamba nitakuwa pamoja nanyi hadi utimilifu wa dahari. Kwamba hata tuache na hata kwenda pembeni kamwe. Chochote tunachofanya twafanya naye, kwa sababu sisi ni wana wa hapa. Kwa hiyo chochote ambacho kinachohusu ufalme, ufalme unausimamia, ufalme unatekeleza, na sisi tunatekeleza pamoja na ufalme kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasimama, kuhakikisha ufalme wa Mungu unainuliwa, kuhakikisha ufalme wa Mungu unaendelezwa kupitia lile wazo, mpango na kusudi la Mungu kama tulivyochora ile nini yetu ya kule mwanzo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunatenda kazi pamoja na Bwana, tuko shambani kwake pamoja na yeye. Shamba ni la kwake, watu ni wa kwake. Kwa hiyo sisi tunatenda kazi pamoja na Bwana shamba, mwenye shamba mwenyewe.
Umezima maji.
Mwenye dhambi anaweza akajutia dhambi yake kwa haraka, lakini yule ambaye alitoka hapa mpaka akaondoka hapa, ndani yake kulikuwa na kujihesabia haki. Sasa kuibomoa hiyo ngome ni kazi nzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Japo inabomokaga, lakini kazi nzito. Nitaka tu kuonyesha kwamba uzito ulioko wa mtu ambaye, uzito ulioko kwa kazi ambayo Paulo alikuwa akipambana nayo na makanisa haya. Anaenda na wahubiria, akitoka akirudi anawakuta wameshakuwa vitu vingine. Anaanza tena kuisha nao kelele. Na ndivyo ambavyo ilivyo, ndio shida ambayo tunayopata ndani yako. Amina. Sasa leo tunajaza watu ndani ya kanisa ambayo wako hapa, lakini watu hao hawataki kwenda mbinguni na hawana mpango wa kwenda mbinguni. Lakini ni wapambe wangu mimi ambaye ni mtumishi wao. Wanakuwa wapambe kwangu. Kazi yao ni kunipamba mimi. Kunipamba mimi, kunipamba mimi, kusema habari zangu, kunipamba mimi. Lakini waambie walichukue lile neno sasa, waliweke ndani yao, walitendee kazi, hawako tayari. Hawawezi na hawako tayari. Sasa tunao mashabiki sasa hivi ndani ya kanisa na wamejaa. Haleluya. Sasa hilo ni tatizo ambalo tuko nalo. Lakini nataka kusema, nimeshindwa kufundisha kwa sababu muda umeenda sana, nikasema dakika 20 niseme tu kidogo kile nitakachoweza kusema, alafu tutakuja pia kuendelea. Nachotaka kusema ni kitu gani? Nachotaka kusema ni kwamba sisi ambao ni wa rohoni ni lazima kuyatengeneza mazingira yangu ya rohoni ili kuweza kuhifadhi yale yanayotokana na hapa, kwa sababu wakati ile shina linaachilia kwenye mfereji wake huwa ni chakula kwa ajili ya wale watu wa huku. Amina. Kwa ajili ya kuwalisha watu wake wa huku. Kwa hiyo sisi kama tuko huku, mtu kama unajijua uko huku, jamani, wewe nifuate kama Nikodemo, tuweze leo kile itwapo leo. Nikajikuta kwamba kila nikikaa hivi na sitaki kitu kinidondoke. Yaani nasema tumeachia hapa, tumeshameachia hapa.
Sitaki kukosa. Kwa hiyo nahakikisha kabisa kwamba niko wapi? Kanisani. Moyo wangu unatangulia kanisani, kwamba moyo wangu hauondoki pale, kwa sababu sitaki kitu kidondoke. Wachana sasa hivi mtu mfano huo kutoka kusema nini? Watu wa rohoni. Wengine watu hawakumbuki. Sasa lakini mtu wa rohoni anatakiwa anyonye kutoka hapa. Huyo hapa akinyonya kutoka hapa haikai. Kwa sababu kontena yake imefungwa. Haina uwezo wa kupokea, haina uwezo wa kuhifadhi ya hapa. Lakini mletee stories, mletee porojo, atazihifadhi, maana ndio mahali pake. Kontena yake ina uwezo wa kuhifadhi hivi. Porojo za huku ukimletea mtu wa huku hawezi kukuelewa. Hata mimi ukianza kunihubiria vitu ambavyo si havitokani na, yani kuna kitu nataka nikisikie. Nikikisikia najua kwa nasema hapa na ngoja nikae vizuri nisikilize. Kwa sababu kimetoka wapi? Hapa kwenye shina. Kwa hiyo kikiingia kwenye container yako kinaanza kuhifadhi, kinahifadhi, kinahifadhi. Sasa inapohifadhi ndio natendea kazi katika maisha yangu, na ndipo badiliko hutokea. Sasa wewe ambaye unayekaa ukiona kwamba hakuna badiliko linalotokea ndani yako, jamani, usimtafute mchawi kwamba shetani ndio mchawi wako. Jitafute wewe mwenyewe, uko wapi? Ili somo nafikiri Mungu ametupatia ili tujikague tu sisi wenyewe. Kwamba nikishajikague nijue naendaje kutengeneza naye. Shida yangu iko wapi? Roho Mtakatifu nisaidie. Shida yangu iko wapi? Bwana Yesu niondolee hiki. Iko very simple and clear. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mimi hata hapa nikifundishwa naona kama vile na hata mtumishi akisema narudia makosa yale yale kila siku, mimi najiona sihitaji kufunga na kuomba. Sihitaji nabii anitabirie. Unahitaji kujifahamu wewe mwenyewe kwamba mimi naona niko hapa. Kwa sababu niko hapa sasa nafanya maamuzi. Inahitaji maamuzi magumu. Nafanya maamuzi ya kuhama hapa. Usipotaka wewe kutoka hapa, hauwezi toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi kwenye joto la hapa, lakini ikiisha tu uko hapa. Kwa sababu joto la hapa, hata kama upepo ule utakupitia, hautakaa na wewe katika kudumu, kwa sababu hauko katika eneo husika. Linawafunika wale wa huko. Lakini sisi kama wana wa Mungu, neno hili limekuja kwetu. Jamani, hii ni homework sasa ya Evening Glory ya usiku kucha. Katafakari ndani ya moyo wako, na mimi nitafakari ndani ya moyo wangu. Mimi niko wapi? Je, maneno ya Mungu yanaishi ndani yangu? Na kama yanaishi, huwa yanaishi ili yafanye nini? Yanaishi ili yabadilishe maisha yangu. Je, ninayoyasikia yana kitu yanafanya? Acha maombi, anza kutafakari kwanza. Ukisha tafakari ndio utaijua dira ya maombi ni gani, kwamba sasa nitaomba nini. Tatizo, unapoingia kwenye maombi, hakikisha kwamba umejikusanya wewe. Umejikusanya wewe. Nafsi yako imekaa mahali, imesimama. Kwa maana kwamba hisia zako zinatambua unaomba na unaomba nini. Nia ya moyo wako itambue unaomba nini. Kwa sababu wakati huo umeshajisearch na umeshaona tatizo lako liko wapi. Moyo wako uwe unafahamu kwamba unatamka nini. Sasa moyo wako unapokuwa umeuconnect na Roho Mtakatifu, yeye ndo atakuwa ana initiate, anapitisha yale maneno yanayostahili kusemwa wakati huo. Sio yale ambayo tunaokariri kwa sababu tunaomba, hapana. Kwa hiyo utakuta kabisa kwamba kama ni kwenye kuna sasa hivi, okay, sasa hivi kuna hiki kilikwenda vibaya, hebu omba rehema. Unasikia unaomba rehema. Anakuconnect yeye ndo yeye sasa ndo anakuongoza katika. Unaelewa? Ufahamu wako, moyo wako lazima uconnect ndipo uweze kupokea kile utakachotoa. Siwezi kutoa tu kwa sababu nilikariri kwamba haya ndio maombi. Hapana. Sasa maombi ya kukariri yanaombwa huku, sio huku. Huku maombi ya huku yanaambatana na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niachie hapo, neema Mungu itutoshe. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema. Unatosha katika maisha yetu. Asante kwa hili ambalo umetuacha nalo jioni ya leo, ya kwamba tunahitaji maelekezo kutoka kwako Roho Mtakatifu. Maana wewe si ndio mwalimu wetu sasa, si ndio mshauri wetu, tena si ndio unayetuongoza, tena si ndio unayetusaidia, tena wewe ndio unayelei Aba kwa niaba yetu tunaposhindwa hata kuomba. Kwa hiyo maelekezo yako ndio tunayoyahitaji. Umetuacha na hili neno, wacha likakae ndani ya mioyo yetu na tukalitendee kazi, ili Bwana tuweze kuconnect katika ulimwengu wa roho, ili utakapokuwa unatuelekeza maombi yetu yakapate kuwa na majibu. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunapojiacha.